Okay, mambo vipi ndugu mtazamaji wa B Mamba TV, niite mtangazaji wako Msati aka Mjida Hebazu, napenda kuniita Vasco Timida kama jina la utani, kwa ukiniita hivyo utakuwa haujakosea. Bwana, nimesafiri kutoka kwenye zile anga zangu na nimejikita moja kwa moja kwenye ule msitu wa Amazon, na hapa nimekutana na mnyama wangu hapa Frank almaarufu kama Mr. Walimwengu, CEO kutoka kwenye Mali Stars. Nafikiri kwamba kama jinsi unavyoshuhudia ndugu mtazamaji, tumekumbana naye kwenye mazingira ya hapo unapotuona. Mambo vipi brother?
Fresh kaka.
Kama mzee.
Sana brother.
Maisha yanasemaje?
Ah, tunamshukuru Mungu tunapambana brother.
Au sio?
Yeah.
Nakuona siku hizi unanawili mzee wangu.
Ah, kawaida brother, si unajua maisha, mazingira ambayo nilikuwepo na sasa hivi ni tofauti.
Sasa hivi tofauti.
Eh, maana nilikuwa nje ya kambi kwa hiyo nimerudi kama ilikuwa majuzi kati hapa.
Ya, ina maana ulikuwa nje ya kambi kidogo.
Yeah.
Kama wapi, Dar es Salaam au?
Eh, nilikuwa Dar brother.
Kufanya kazi?
Ah, kuna mishe za kifamilia nilikuwa naziendea tu.
Ah, okay. Bwana, kama nijaribu kutafuta kwa namba tunahitaji tuzungumzie kuhusiana na swala la sherehe kama sijakosea, sherehe ambayo inaweza kufanyika hiyo tarehe 25 ya mwezi huu kama sitokosea, ya uzinduzi ya kuzindua msanii mpya kutoka sehemu mbali na kuingia kwenye lebo ya Mali Stars. Vipi kuhusiana na hizo song?
Ya song zipo kwanza, cha kwanza. Pia nitakachowaambia, yaani huyo jamani tuseme ni mshikaji pia, ni aliniomba support yake, support yangu mimi kwake, sababu ilikuwa takiwa kama itakuwa ni hiyo EP yake azindulie Kigoma, lakini akasema hapana, natakiwa mimi nije nizindue kwa nani kambini. Nikasema karibu. Akasema eti mimi sina mtu wa kunishika mkono, kwa nafanyaje? Akasema acha tu support kitu, maana kitu kizuri huwa kinasapotiwa. Ndio hivyo amekuja ni kufanya kazi yake, nafikiri itakuwa ni tarehe 30 za huu mwezi.
Yeah, okay. Yeah.
Yeah.
Yeah, okay. Tarehe 30 za mwezi.
Yeah.
Na kwa hiyo tukipeleka kumbukumbu ni msanii wa kutoka hapo Kigoma au?
Yeah, ametoka Kigoma, maana hapa yani ametoka Kigoma na nyimbo zake, ila huko amefanya collab baadhi na wasanii kama walikuwa ni wasanii watatu hivi amefanya nao ya.
Yeah, okay. Yeah, na kwa jinsi ulivyokuja kugundua ni kwa nini alikuchagua wewe Fenxo kumfanyia hicho kitu?
Ya kwanza mimi ni mtu ambaye huwaga naishi na kila mtu peace. Kwa hiyo kama amenielewa ndio hivyo, maana mtu ambavyo watu wanakuongelea au ambavyo watu wanakuchukulia ndio hivyo hivyo. Maana sidhani kama mimi huwaga naishi na mtu vibaya, maana huwezi ukaniambia kitu ambacho mimi sijakifanya kwangu mimi.
Yeah.
Maana kuna maisha ambayo unaweza ukaishi. Mfano kuna mastaa wengi hapa kambini.
Okay.
Lakini tupo tofauti, kila mtu na roho yake. Kuna ambao wanavimbianaga, kuna ambao wanaishi peace. Kwa hiyo tupo tofauti kama hivyo, ndio maana amenichagua mimi kama niona nipo peace fresh.
Ina maana amekuchagua kutokana na jinsi alivyokuwa unapo peace na watu yani.
Yeah.
Na sherehe hiyo itafanyika maeneo gani au sehemu gani ambayo sherehe itafanyika?
Itakuwa kwa Dudu Lip Denver.
Damn.
Mimi
Je, kila kitu kimeshaandaliwa ama vipi au ndio bado mpo kwenye harakati?
nafikiria tu amekiandaa kipo vizuri.
Yeah.
Ya, na leo ndo nakuja kumalizia ngoma nyingine. Yeah.
Yeah, ndio maana nimekukuta kwenye mazingira ya studio.
Yeah.
Ni ngoma ambayo mpo naye au?
Yeah, ndio ngoma amenishirikisha yeye sasa.
Yeah, na ndio ambayo itafanyiwa uzinduzi.
Yeah, na yuko katika hiyo nani IP.
Yeah, okay. Vipi tuzungumzie kuhusiana na swala nzima la hapa kwetu camp. Nafikiri kwamba baadhi ya wengi wanazungumzia kuhusiana na mwaka 2024, kila mmoja anajiandaa kwa maandalizi yake kama yeye kuhusiana na mwaka huu. Na vipi unaweza kutuambia nini ama unaweza kuambia nini mashabiki wako kuhusiana na mwaka 2024?
Ah, kwanza mwaka huu ni wajiandae, maana nilikaa kimya sana.
Yeah, okay.
Nafikiri naanza kuachia mawe soon tu hapa. Sio siku nyingi. Na nafikiri ni misi kwa kazi zangu na mimi zinaanza French kama French.
Yeah.
Naanza kuachia kazi hivi soon. Yeah.
Yeah, okay. Ina maana kipindi hicho kidogo ulikuwa bado upo busy.
Ya, nilikuwa nipo busy na mambo mengi, lakini sasa hivi nishakuwa vizuri kwa wapo kwa tayari kupokea kazi zangu na mimi na kazi kubwa. Nafikiri wananijua.
Kazi kubwa kweli.
Eh.
Una uhakika?
Uhakika brother, mimi sijawahi kufeli. Labda kila mtu ana macho yake, lakini kwa upande wangu mimi huwa anakubali kitu kwanza tukiwa studio.
Yeah, okay.
Sema hapa nimeua.
Yeah.
Yeah.
Na baadhi ya wengi wanazungumzaga kauli moja kwamba wewe kama wewe Fenxo unazoea sana ama unapendelea sana kufanya featuring na Wiz Genge. Vipi unaweza kutuambia nini kuhusiana na hicho kitu ambacho watu waga wanaongea?
Ukiangalia kama sasa hivi Jux ashawahi kufanya collab na Diamond kama ni ngapi hivi kama sijakosea. Zinaweza kuwa mbili au zaidi ya mbili.
Yeah, okay.
Na mimi nishawahi kufanya na Wiz Genge collab kama ni mbili kama sijakosea.
Yeah, okay.
Na sijawahi kufanya naye, yani mimi ni mambo ya kwanza naye kaniomba ya pili. Kwa kila mtu amefanya na mwenzake.
Yeah.
Hakuna eti kufanya kazi na wewe hapana. Sema tu ni vile tunaendana, kila mtu amemuelewa mwenzake.
Yeah, okay. Ya, tumalizie tu na jambo la mwisho kuhusiana na sherehe hiyo ya tarehe 30 ya mwezi huu hapa. Vipi kuhusiana na invitation kama umeshaziachia mitandaoni, kiingilio ni ngapi?
Ni kiingilio ni 10,000, VIP 15,000.
Yeah.
Nafikiri kadi zipo, kwa anayehitaji anitafute au amcheki Wilvani atapata kadi.
Yaani 10,000 VIP.
Ah.
Sehemu zetu zile za sisi ambao hatunaga mshiko nini?
Yani sehemu ni kawaida brother, mle kwanza ukiwa mle lazima utakuwa na hela yako.
Yeah, okay.
Yes, mtu aingiage mle na ana hela. Kwa hiyo yote ambaye ataingia mle ni anajiamini, mfuko upo vizuri.
Yeah, na watu wamepokeaje invitation kama jinsi ulivyoziachia?
Amepokea vizuri kwa sababu wanatamani wa support, yaani wanataka wa support kitu kizuri.
Yeah, okay. Okay, naam, asante sana ndugu mtazamaji wa B Mamba TV, huko nami mkali wako Msateke Mjeda, hebazo wengi kama lile lile Vasco Maida, ambao leo nimetokea kukumbana na Frank kutoka kwenye lebo ya Mali Stars. Kazungumzia kuhusiana na sherehe ambayo itafanyika hapo tarehe 30 ya msanii kutoka hapo Kigoma, na kila kitu kimeshakuwa hewani kama invitation. Kwa hiyo nakwambia kiingilio ni kama bure tu, 10,000 VIP, sijui kama zingine zingine utajua mwenyewe huko, lakini pia amezungumza kwamba anawakaribisheni nyote washabiki zake na pia ambao si mashabiki zake kuhusiana na tarehe hiyo 30. Bwana, nikushukuru tu wewe ndugu mtazamaji ambao kila siku unajima muda wa kucomment na kusubscribe channel yetu ya YouTube. Nikuombe tu na nikushukuru pia, usikate tamaa, endelea kutufuatilia ili kupata vibongo vingi sana kutoka kwenye kampuni zima ya B Mamba TV. Nyuma ya kamera Stafa, tupo chini ya Zamina Black A Mamba huko ngazi za huko juu. Sina mengi, wacha nikwambie chao.